Hatimaye sasa tumefika mwisho. Ni kukaribisha katika sehemu ya 10, season ya 3. Simulizi inayoitwa Kaburi la Wapendanao. Katika sehemu iliyopita, kama utakumbuka vizuri, ni pale ambapo baba yake na Savana anamkabidhi mali zote za Savana, anampatia Patrick. Je, nini hatima ya hii simulizi? Hebu tuungane wote katika hii sehemu ya 10, season ya 3. Mimi naitwa Uncle J na pia napatikana Instagram Uncle J. Andika kwa Kiswahili, yani Uncle J. Na hii ni Simulizi Mix. Hakika tumetoka mbali sana toka season ya kwanza, ya pili na hii ya tatu, sasa ndo tunakwenda kufika mwisho. Karibu. Naam, hatimaye hali ya Patrick ilikuwa ni nzuri. Aliruhusiwa kutoka hospitalini. Ndugu zake kadhaa walikuwepo hospitalini pamoja na Happy wakati akiruhusiwa kurejea nyumbani. Wakati wakiondoka, Alois alimtaka apande gari moja na Happy, lakini kwa mshangao wa wengi, Patrick alikataa na kupanda gari la kaka yake Alois. Toka hospitali walielekea moja kwa moja katika hospitali ya jeshi alikolazwa mama yake, ambaye mpaka wakati huo hakuweza bado kuongea, japokuwa hali yake ilikuwa inaendelea vizuri kutokana na mazoezi aliyokuwa akipewa. Patrick alilia machozi mengi kumwona mama yake akiwa katika hali ile. Siku iliyofuata Alois na Happy wakampeleka Patrick katika kaburi la Savana. Patrick alilia sana siku hii. Ilimbidi Alois atumie nguvu kumuondoa pale kaburini. Alimrudisha nyumbani kwani hakutaka kabisa kuondoka pale kaburini. Toka siku ile Patrick alipenda kutumia muda mwingi sana akiwa mwenyewe. Siku moja, ilikuwa ni Jumamosi, Happy alifika nyumbani kwa kina Patrick akiwa na maua na kumfuata Patrick bustanini alikokuwa ametulia akisoma kitabu. Happy alimsalimu Patrick na kumpatia yale maua. Happy, kuna jambo nataka kukuuliza, alisema Patrick maneno hayo baada ya kupokea yale maua kutoka kwa Happy. Uliza, usiwe na hofu. Why are you doing this to me? Kwa muda mrefu sasa umekuwa karibu na unafuatilia hali yangu toka nikiwa hospitalini na hadi sasa bado upo karibu na mimi. Mimi nikushukuru sana kwa hilo. Lakini najiuliza ni kwa nini unafanya yote haya? Njia ya kutafuta msamaha kwangu au unatafuta tena ukaribu na mimi? Aliuliza Patrick ambaye alionekana ni mwenye hasira. Happy alibabaika akashindwa ajibu nini. Naomba unipe jibu. Nini hasa ambacho nakihitaji kutoka kwangu mpaka unajileta leta unakuwa karibu na mimi? Patrick, sifanyi hivi kwa sababu labda nahitaji kuwa karibu na wewe. Nafanya hivi ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Ah. Unafanya hivi kwa sababu unajiona una hatia, si ndio? Unajiona una hatia kwa kile kitu ambacho umekifanya, right? Patrick, you are my friend. Pamoja na yote yaliyotokea, lakini bado una thamani kubwa sana katika maisha yangu Patrick. Bado una nafasi pekee ndani ya moyo wangu, na ndio maana unaniona niko hapa leo. It's not easy for me to be here, but I have to be here. I have to do this, alisema Happy. Patrick alimtazama Happy kwa jicho kali sana. Patrick, ninafahamu ni jinsi gani unavyoumia moyoni, na hasa unaponiona hapa mbele yako.
Patrick, nisingeweza kuusogeza tena uso wangu mbele yako. Lakini kinachonifanya niwe hapa karibu yako ni moyo wangu ambao hauna furaha bila kukuona. Patrick, kuna mambo mengi yametokea kati yetu na nimekuwa nikitafuta nafasi ya kukaa na kuongea nawe kuhusiana na kilichotokea kati yetu, lakini umekataa kunipa hata hiyo nafasi ya kuongea na wewe tena. Why do you hate me so much? Why don't you listen to what I want to tell you? Don't you have any feelings for me in your hair anymore? Naam. Patrick aliyekuwa ameinamisha kichwa chake chini aliinua kichwa na kumtazama Happy kwa hasira. Feelings? Feelings? You don't have to talk about feelings because you don't know what it really means. You want to know what I feel inside when I see you. It's hate. I hate you, Happy. I hate you so much. Happy, nilikupenda sana. Nikawa tayari kuacha kila kitu kwa ajili yako. Nikaubeba mzigo mzito wa kesi iliyokuwa inakukabili wewe. Lakini kitu gani umenilipa kwa haya yote? Umenilipa kitu gani kwa haya yote? It's nothing. Nothing. Badala yake umepiga picha chafu za utupu, umezisambaza mitandaoni, na kama itoshi ukaamua kunikimbia na kuniacha peke yangu nikiozea gerezani. Najua ulitegemea ningefungwa gerezani ili uendelee kula raha za dunia na mabwana zako, si ndio? Lakini watu waliona thamani yangu, wakanipigania na hatimaye leo hii niko huru tena. Kwa haya yote, hebu jiulize Happy, una sababu yoyote kutaka kupata nafasi ya kuongea na mimi? You don't deserve even any second of my time. You don't deserve it. Ninashukuru sana kwa msaada wako mkubwa wakati ninaumwa, lakini kwa sasa nimekwisha pona. Na ninakuomba kitu kimoja Happy, leave me alone. I want to be alone. I don't need you. I don't love you anymore. You never loved me. It was all lies. Okay? I don't love you. Patrick, kwa nini unanifanyia hivi? Why are you doing this to me? Because you are a monster and you don't deserve second chance. Tafadhali ondoka mbele ya macho yangu. Malaya mkubwa wewe. Alisema Patrick kwa ukali na kumfanya Happy azidi kulia kwa nguvu. Patrick, najua unanichukia na sitaki kukulazimisha kwamba unisamehe. Asante kwa matusi yako yote ulionitukana. Nitaondoka Patrick kama ulivyoniamuru, and this time it will be for good. You will never see me again in your life. But before I leave, please give me 5 minutes. Kuna jambo bado hujalifahamu. Please listen to me and then I will go. Na pia nitakuacha ukiwa peke yako. Hebu nisikilize Happy. Tafadhali ondoka bwana. Kuzidi kukaa hapo unazidi kunichafua. Nitakuchukia kama ninavyomchukia shetani. Bora uondoke mwenyewe. Alifoka Patrick. Happy akampigia magoti na kuendelea kumlilia. Patrick kwa hasira akamsukuma Happy. Happy alianguka katika majani. What? Patrick? Aliita Alois ambaye alitokea ghafla. Patrick, unafanya nini wewe? Aliuliza Alois kisha akamfuata Happy pale chini alipokuwa ameanguka huku akilia. Alimuinua. Inuka Happy. Pole sana, alisema Alois. Happy alifuta machozi na kumtazama Patrick aliyekuwa amefura kwa hasira. Patrick, I'm leaving. I'm so sorry for everything and I will never bother you again. You will never see me again in your life. Goodbye, Patrick, alisema Happy na kuondoka kwa kasi. Alois alimwangalia Patrick kwa macho makali sana. We mdogo wangu Patrick, unafanya nini? Nilikuwa nimesimama nimesikia matusi yote uliyomtukana Happy. Kwa nini unafanya vile? Happy astahili hayo matusi na kashfa maneno makali kama hayo, Patrick. Bro, nisikilize. Yule malaya tu Alafu hastahili hata dakika kuongea, yani hata dakika moja kuongea na mimi hastahili. Namchukia Happy, namchukia sana, na nikimuona tena hapa nitamfanya kitu kibaya sana tu uje kunisahau. Patrick, wewe ni mpumbavu Patrick. Umefanya kosa kubwa sana ambalo utakuja kujijutia sana katika maisha yako. Ulitakiwa umsikilize Happy, alitaka kukueleza kitu gani? Bro, nisikilize kitu kimoja. Katika siku zote za maisha yangu nitasikitika sana kumpoteza Savana, mwanamke ambaye alinipenda kwa dhati na kunijali, na si huyu chui mwenye ngozi ya kondoo. Patrick, ulitakiwa umpe nafasi Happy ya kueleze alichotaka kukueleza. Kuna kitu ambacho wewe bado hukijui. Hana jambo lolote la kunieleza yule bro, achana naye. Patrick, nisikilize. Nisikilize. Nisikilize mdogo wangu. Naomba iwe mwanzo na mwisho kumuita Happy kahaba, kumuita malaya. Lazima umpe respect zake Happy. Toka matatizo yametokea, amekuwa nasi bega kwa bega. Hakuna siku aliyopumzika yule binti. Hakuna rafiki yako hata mmoja ambaye amethubutu kufanya kazi kubwa kama aliyofanya Happy. Ni mtu ambaye anahitaji shukrani za kipekee badala ya matusi unayomporomoshea. Zaidi ya yote, unafahamu maswaibu yaliyomkuta Happy? Unafahamu? Unafahamu matatizo gani yalimkuta Happy? Sifahamu. Sasa kama ufahamu, kwa nini sasa umpi nafasi ukamsikiliza? Kama hufahamu, mimi nikwambie Happy alitaka kukwambia nini? Basi nisikilize kwa makini. Alafu wewe mwenyewe ufanye maamuzi. Naam, alisema Alois na kuanza kumwelezea Patrick A to Z mkasa mzima uliompata Happy. Alois mpaka anamaliza kusimulia, Patrick alikuwa amejinamia sijui nini la kufanya. Mungu wangu. Bro, yani hayo yote ulioniambia kaka Alois ni ya kweli yaliyomkuta Happy? Alois, huo ndio ukweli halisi. Savana alifahamu kila kitu, kwa nini sasa kuniambia ukweli? Bro, ni kweli nilimchukia sana Happy na sikutaka tena kumuona katika maisha yangu. Sikufahamu kweli. Kaka Alois, ulikuwa sahihi kuniambia kwamba nilikuwa nakosea. Bro, I made a big mistake ujue. Sasa kaka Alois, nitafanya nini? Nisikilize Patrick. Naomba uniambie ukweli wa moyo wako. Ni kweli unamchukia Happy na hutaki kumuona tena katika maisha yako? Ni kweli yale mapenzi yote uliyokuwa nayo kwake yamekwisha kabisa? Be honest. Ongea ukweli. Kaka Alois, pamoja na mambo yote yaliyotokea, lakini siku zote Happy amekuwa moyoni mwangu. Nafasi yake bado ipo katika moyo wangu. Nilidhani tayari nimekwisha msahau Happy, lakini baada ya kumuona mahakamani siku alipotoa ushahidi wake, ndipo nilipogundua kwamba Happy bado ana nafasi katika moyo wangu kutokana na mambo ambayo aliyoyafanya. Sikuwa na hamu hata ya kumuona tena. Do you still love her? Bro Alois, what do you expect me to say? You know the answer, I still love her. Nisikilize Patrick mdogo wangu. Mimi nimepata nafasi ya kuwa karibu na Happy. Na Happy amenieleza undani wake. Bado anakupenda sana. Mimi naweza nikakushauri kwamba kwa kuwa hivi sasa Savana hayupo tena duniani, na kama bado hujampa nafasi yake mtu mwingine, nakushauri mfikirie Happy. Happy ni mwanamke ambaye unahitaji kuwa naye katika maisha yako. Mmetoka mbali, mnafahamiana vizuri, msamehe kwa alichokifanya na mfungue ukurasa mpya wa maisha yenu. You need to be happy. Mtu pekee ambaye anaweza akakupa furaha ya maisha baada ya Savana ni Happy. Mimi sina tatizo, nakubaliana na wewe kaka Lois. Mimi na Happy kamwe hatuwezi kutengana. Kila mara kuna nguvu ambayo inatutenganisha, lakini kunatokea tena nguvu nyingine ambayo inatuunganisha tena. Ukianza kufuatilia matukio yaliyotokea toka nimefahamiana na Happy bro, utakubaliana na haya ninayokuambia. Alafu kitu kingine kaka Lois, kinatuletea ugumu kwamba tayari Happy amekwisha rudiana na mchumba wake yule mzungu Miki yule wa zamani. Kwa hiyo uwezekano kumpata tena ni mdogo sana ujue. Patrick, unatakiwa umtafute Happy, ongea naye, Nina imani mtayaweka sawa ya mambo. Bro Royce, tafadhali naomba unisaidie niweze kuongea naye tena Happy. Please help me bro. Naam, alisema Patrick. Kaka yake Alois hakujibu kitu, alichukua simu yake na kuzitafuta namba za simu za Happy. Alipiga lakini simu ilikuwa haipatikani. Simu yake haipatikani tena. Namfuata nyumbani kwao bro. Tafadhali naomba unisindikize, alisema Patrick, na kwa pamoja wakaingia katika gari la Alois, wakaondoka kuelekea kwa kina Happy. Kaka Alois, nitahakikisha wale wote waliomfanyia Happy kitendo hiki cha udhalilishaji wanafungwa gerezani. Usijali kuhusu hilo Patrick. Kuna taarifa mimi nimezipata leo kwamba Kumalo amekamatwa na polisi wa kimataifa akijaribu kuingia katika nchi ya Afrika ya Kusini. Anarudishwa nchini kujibu tuhuma zinazomkabili. Haki itatendeka na jina la Happy litasafishwa na heshima yake itarudi kama zamani, alisema Alois. Naam. Kila aliyekuwepo ndani alishtushwa na hali aliyorudi nayo Happy. Japokuwa alikuwa amevaa miwani meusi, lakini michirizi ya machozi ilionekana katika mashavu yake. Mama yake ambaye alikuwa wa kwanza kumwona wakati akishuka garini alishtuka na kudhani labda kuna taarifa mbaya. Happy mwanangu, kuna nini? Aliuliza mama yake. Happy hakujibu kitu, alitembea kwa kasi kuelekea chumbani kwake. Mama yake akamfuata. Happy, mbona umetushtua sana mtoto wetu? Kuna jambo gani huko ulikotoka? Patrick mzima? Patrick mzima mama, alijibu Happy huku akifuta machozi. Mama yake alivuta pumzi ndefu baada ya kusikia kwamba Patrick ni mzima. Asante Mungu. Nilifikiri kuna tatizo limetokea. Sasa kinachokuuliza kitu gani mwanangu? Mama, tutaongea baadaye. I need to be alone, alisema Happy. Mama yake alimtazama na kutoka mle chumbani. Baada ya mama yake kutoka mle chumbani, Happy akaufunga mlango, alafu akalifungua sanduku lake akatoa bahasha iliyokuwa na picha ya Patrick. Akatazama picha ile kwa muda huku machozi yakimtoka. Patrick, kwa nini kila mara ninateseka kwa ajili yako? Nimejitahidi kukusahau lakini ninashindwa. Nimeendelea kuwa mtumwa wa mapenzi yako. Nimejaribu kuendelea na maisha yangu bila ya wewe, lakini nimeshindwa kwa sababu kila ninapojaribu kupiga hatua, wewe unatokea mbele yangu na kunirudisha nyuma. Hii inamaanisha kwamba nitaendelea kuteseka hadi mwisho wa maisha yangu. Patrick, kama ungefahamu ni namna gani ninakupenda, usingethubutu kunitamkia maneno yale makali, alisema Happy kwa sauti ndogo huku akitazama ile picha. Aliweka picha ile pembeni na kufuta machozi. You don't deserve any second chance. Tafadhali ondoka mbele macho yangu, malaya mkubwa wewe. Maneno haya aliyatamka Patrick alijirudia tena kichwani kwake. Alifuta machozi Happy. Patrick, midomo yako mizuri ambayo siku zote imekuwa ikinitamkia maneno matamu na kunifanya nijione malkia katika himaya ya mfalme, lakini leo hii siamini kama mdomo wako umetamka maneno mazito. Hata kama nilikosea, hukupaswa kunitamkia maneno kama yale. Niliyaona macho yake. Maybe yuko sahihi, anatakiwa awe mbali na mimi, aliendelea kusema Happy. Alishika tena ile picha ya Patrick. Pengine hii inaweza kuwa njia bora zaidi kwa mimi kuendelea na maisha yangu nikiwa na amani bila ya wewe Patrick. You are right. I don't deserve you. Kila mara unapokuwa nami lazima ukutane na matatizo. Ni wakati sasa wa kuachana nawe Patrick. Ni wakati wa kufungua ukurasa wangu mpya wa maisha yangu. Bado wako watu wanaonipenda na kunijali. Nilimwahidi Miki kwamba nitakaporejea Marekani tutafunga ndoa. Nadhani hili ndilo jambo la msingi kwa sasa. Nitajifunza kumpenda Miki kwa moyo wangu wote, kwa sababu naye ananijali na kunithamini, na zaidi ya yote ananipenda sana.
I have to let you go, Patrick. It's hard, but I have to do it and leave you alone. Alisema Happy huku akiichana katikati ile picha ya Patrick. Wakati huo Happy akiwa chumbani kwake nje ya nyumba yao ilisikika honi ya gari. Mama yake akaenda kufungua mlango, alishtuka kwa kuiona sura ya Patrick. Mara moja akajua kuna jambo limetokea. Patrick? Ah, mama shikamoo. Marhaba Patrick, karibu ndani. Alisema mama yake Happy na kuwakaribisha ndani Patrick na Alois. Habari za hapa mama? Habari za hapa nzuri Patrick, vipi unaendeleaje? Unajua nimeshtuka sana nilipokuona mwanangu. Alisema mama yake Happy ambaye bado aliendelea kuwa na mshtuko wa ujio ule wa Patrick. Namshukuru Mungu naendelea vizuri mama. Mama, Happy tumemkuta. Happy yupo, ngoja nikamwite. Mama Happy aliinuka na kuelekea chumbani kwa Happy. Aligonga mlango na Happy akaufungua. Alishtuka kwa hali aliyomkuta nayo binti yake. Happy, una tatizo gani mwanangu? Sina tatizo lolote mama, tatizo langu limekwisha. Patrick amekuja, anahitaji kukuona. Nini? Umemwambia nipo? Ndiyo mwanangu, nimemweleza kwamba upo ndani. Mama, mwambie kwamba sitaki kuonana naye, sina muda kuonana naye na aondoke zake. Happy, nini kimetokea? Kwa nini hutaki kuonana na mwenzio Patrick eh? Mmekorofishana leo? Mama, sitaki kuonana na Patrick. Mimi na yeye basi. Nashukuru yuko mzima na naendelea vizuri sasa. Sitaki kusikia lolote kuhusiana na Patrick. It's over between us. Alisema Happy. Mama yake ilibidi amsogelee na kumshika mkono. Mwanangu, niambie nini kimetokea? Kila siku unaondoka hapa na kwenda kwa Patrick, lakini leo umerudi unalia. Nini kimetokea kwa mwanangu? Usihofu mama, hakuna kitu chochote kibaya kilichotokea. Nimeamua tu sitaki kuona na Patrick tena. Mwambie aondoke haraka hapa nyumbani. Alisema Happy. Mama yake ilibidi arudi tena sebleni. Patrick mwanangu, nini kimetokea? Happy aliniaga hapa kwamba anakuja kwako leo asubuhi, lakini nashangaa anarudi akiwa analia. Kila nikimuuliza hataki kunijibu. Nini kimetokea kati yenu? Mmegombana? Maana nimemueleza kwamba uko hapa na unahitaji kuonana naye, lakini amekata kata kata na amesema uondoke haraka sana, wewe na yeye basi. Nini kimetokea mwanangu Patrick? Tafadhali hebu niwekeni wazi nyinyi watoto. Mama, ni kweli kuna jambo limetokea kati yangu mimi na yeye, na ndio maana nimekuja hapa ili tuweze kuliongelea swala hilo na kuweza kulimaliza. Naomba unisaidie mama niweze kuonana naye. Patrick mwanangu, nashindwa nikusaidiaje mwanangu kwa sababu Happy amekata kata kata kabisa, hataki kukuona. Mama, naomba unipeleke chumbani kwa Happy nikaongea naye huko huko. Hey, baba, naomba usiende huko, naogopa kusije kukatokea matatizo mwanangu. Hakuna tatizo lolote linaloweza kutokea mama, naomba nionyeshe chumba cha Happy. Naam, alisisitiza Patrick. Mama yake Happy alimuongoza Patrick hadi chumbani kwa Happy na kumkuta Happy akiwa amejinamia kitandani analia. Mama, kwa nini umemleta huyu chumbani kwangu? Mwanangu Happy, naomba muongee na mwenzio, mmalize tofauti zenu. Patrick amekuja hapa ili muongee na muweze kusawazisha kilichotokea. Tafadhali na uombeni msigombane, ongeeni mambo yenu mwelewane. Mama, naomba umtoe huyu mtu, sitaki kumwona tena katika maisha yangu. Mama, naomba tuache wenyewe tutazungumza, alisema Patrick, na mama yake Happy akatoka mle chumbani. Patrick akaenda akaufunga mlango. Patrick, go out. Get out of my room. Happy, naomba unisikilize. Nimekuja hapo kuongea na wewe. Nimekuja kuomba msamaha kwa maneno niliyosema. Happy, naomba unisamehe kwa maneno yote niliyosema. Patrick, sihitaji kuongea na wewe kitu chochote kile, tafadhali ondoka. Happy, naomba unielewe.
Sitaondoka humu chumbani mpaka pale utakaponisikiliza kwa kile ninachotaka nikwambie. Tafadhali Happy, usilifanye jambo hili kuwa gumu kwangu. Tafadhali naomba unisikilize malaika wangu, alisema Patrick huku akipiga magoti kumsihi Happy atulize hasira na wakae waongee. Happy alishtuka ghafla kumtazama Patrick usoni.
Kitu gani unachotaka kusema? Mimi malaika wako leo? No. Unakosea. Mimi ni mwanamke malaya na siwezi kuwa malaika wako. Please Patrick, stand up and go. Don't dare look for me again in your life. It's over between us. It's been all lies you said yourself.
Happy, tafadhali naomba unisikilize. Nilitamka maneno yale machafu kutokana na hasira nilizokuwa nazo. Sikuwa na ufahamu kweli halisi. Naomba unisamehe sana Happy.
Oh, sasa kwa sasa hivi unaujua ukweli, si ndio?
Yeah, na ufahamu ukweli. My brother Alois amenieleza kila kitu.
Ha? Kwa hiyo unaamini kwa alichokuambia?
Ndio, naamini. Kwani yale yote alionieleza kaka Alois ni ya kweli?
Ndio Patrick, ni ukweli.
Happy, kwa nini hukunieleza mapema? Kwa nini ukaniacha niteseke kwa muda wote huo na kujenga chuki juu yako? Nilitamani hata kujitoa uhai wangu kwa kitendo kile, nikiamini kwamba ulifanya kwa makusudi. Endapo ungeniambia na kunieleza ukweli mapema, wala nisingefikia hapa tulipofikia sasa hivi.
Patrick, nilijua Savana atakueleza ukweli wote kwa sababu yeye alifahamu kila kitu kilichotokea na yeye ndiye aliyeratibu safari za mimi kuondoka hapa nchini na kwenda Kigali, Rwanda. Patrick, baada ya tukio lile nilipatwa na uchungu mkubwa sana. Nilikata tamaa hata ya kuendelea kuishi. Nilifanya jaribio la kujitoa uhai kwa kunywa sumu, lakini niliwaishwa hospitali na wakayanusuru maisha yangu. Patrick, naomba uelewe kwamba haikuwa dhamira yangu kuondoka na kukuacha peke yako ukiteseka kwa kosa ambalo nililitenda mimi. Lakini kutokana na tukio lile nililazimika kuondoka kuikwepa aibu kubwa niliyoipata. Nilikata tamaa kabisa kuendelea na mahusiano yetu na niliamua kukukabidhi kwa Savana. Niliamini anakupenda na wewe unampenda na kwake utakuwa katika mikono salama. Siku zote nilizokaa mbali nawe Patrick, niliteseka sana na sikuwa na amani hata kidogo hadi nilipokuja kukuona tena. Patrick, naomba unisamehe kwa matatizo yote niliyokusababishia. Nimekuwa chanzo cha matatizo mengi katika maisha yako. Nina imani pamoja na mateso na maumivu yote niliyokuletea, utatafuta ndani ya moyo wako nafasi ya kunisamehe ili niweze kuishi kwa amani. Najua siwezi kuulipa wema wako wote ulionitendea, na sijui nifanye nini ili niweze kufuta taswira hii mbaya ambayo tayari imejengeka kichwani mwako. Nilichokifanya ni kitu ambacho hakisameheki, japo sikuwa na namna nyingine ya kufanya. Niliamini ninafanya vile kuokoa maisha ya mwanaume nimpendaye. Nimekuumiza tena Patrick, nimekuumiza sana.
Happy alishindwa kuendelea, alianza kulia. Patrick ilibidi amfuate na kumkumbatia. Please Happy, forgive me for everything. Sikuwa nafahamu ukweli.
Patrick, mimi ndiye unayetakiwa kunisamehe kwa kuwa nimekukosea sana na kusababisha mateso makubwa. Patrick, I deserve any punishment from you, and the best punishment is to stay away from you.
Shh. Please Happy, don't say anything. Kamwe hustahili mateso wala adhabu ya aina yoyote ile. Ila waliokutenda kile kitendo na kusababisha mateso makubwa namna hii lazima wapate adhabu kali sana.
So you have forgive me?
Yes, yes, I forgive you. You have forgive me too?
Niliumia sana kwa maneno ulionitamkia leo. Nimelia sana, lakini mwisho wa siku pamoja na machungu yote bado nimejikuta nikiendelea kuwa mtumwa kwako. Nitaendelea kuwa mtumwa kwako kwa maisha yangu yote. Patrick, kamwe siwezi kuwa na hasira au kinyongo kwako. Nimekusamehe.
Happy, Pamoja na yote yaliyotokea kati yetu, lakini moyo wangu unashindwa kabisa kukusahau. Hata pale nilipoamini ya kwamba tayari umeamua kunikimbia na nikaamua kuwa na Savana, bado niliendelea kukukumbuka. Happy, tumepitia matatizo mengi na kila pale tulipotenganishwa na nguvu za dunia, lakini tukajikuta tumekutanishwa tena katika mazingira ya ajabu ajabu. Happy, we are meant to be together. Nothing than death can separate us in this world.
Patrick, do I still have a place in your heart?
Happy, bado nafasi yako ni kubwa sana katika moyo wangu. Siku zote utaendelea kuwa na nafasi ya kipekee kabisa ndani ya moyo wangu. Happy, nakupenda sana na nitakupenda daima.
Oh Patrick, I love you so much,
alisema Happy na kumbusu Patrick, kisha wakakumbatiana kwa nguvu. After today, nothing will separate us again. Happy, nini kinakuliza?
Huwezi kujua ni jinsi gani nilivyoteseka kwa ajili yako Patrick. Siamini kama leo hii niko nawe tena. Niliamini tayari nimekwisha kukupoteza na sitakuona tena maishani mwangu, lakini kwa nguvu za Mungu niko nawe tena. Nakubaliana nawe ya kwamba hakuna kitu kinachoweza kututenganisha zaidi ya kifo katika hii dunia. Tumeumbwa ili tuwe wawili.
Niliambiwa na Savana kwamba umerudiana na Miki. Ni kweli?
Ni kweli, nilirudiana na Miki kwa sababu alinisaidia kuingia tena Marekani. Alinishawishi nirudiane naye tena, na kwa kuwa sikuwa na mategemeo ya kurudi Tanzania, nilikubali nikarudiana naye. Naomba unielewe Patrick kwamba nilirudiana na Miki si kwa ajili ya mapenzi bali kwa ajili ya kutafuta msaada. Nilimdanganya. I will have to say sorry. Najua ataumia sana, lakini sina namna nyingine. Siwezi tena kurejea Marekani na siwezi kuendelea kuwa naye tena. Nitaongea naye na atanielewa. Hawezi kunifuata Tanzania kwa sababu amepigwa marufuku asikanyage hapa Tanzania. Patrick, naomba unielewe kwamba katika hii dunia mwanaume ninayempenda ni wewe pekee na ambaye umejaa moyoni mwangu. Tafadhali naomba unipokee tena katika moyo wako. Naomba nafasi nyingine tena.
Happy, kama ahadi tulioiweka kwenye kaburi la wapendanao kule Bagamoyo kipindi tuko sekondari tunasoma, nikuhakikishie tu kwamba huna haja ya kuomba nafasi ndani ya moyo wangu. Siku zote nafasi yako ipo hapa ndani ya moyo wangu. Karibu tena ndani ya moyo wangu Happy. Naam, alisema Patrick na kumpa Happy busu zito, kisha wakakumbatiana kwa nguvu. Ukurasa mpya wa mapenzi baina ya Happy na Patrick ulifunguliwa tena. Mimi Patrick, katika imani, uaminifu na upendo, na kuchukua wewe Happy Kibao kuwa mke wangu wa ndoa, kushirikiana nawe mipango ya Mungu katika maisha yetu, pamoja na tukiunganishwa katika Kristo. Kwa msaada wa Mungu, naomba nipe nguvu niwe kiongozi imara wa kiroho katika maisha yetu, katika raha na shida, ugonjwa na afya, furaha na huzuni, mpaka kifo kitutenganishe. Ninakupa kila nilicho nacho na mapenzi yangu yote katika jina la Yesu Kristo. Kwa pete hii ninafunga kiapo changu cha kukupenda wewe Happy Kibaho. Mungu anisaidie kulinda kiapo hiki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kanisa zima lilikuwa limefurika watu, likalipuka kwa kelele na shangwe na vigelegele vingi baada ya Patrick kula kiapo chake mbele ya kanisa, huku akimvisha Happy pete ya ndoa. Hii ilikuwa ni siku yao kubwa sana ambayo waliiota kwa muda mrefu. Ni siku waliofunga pingu za maisha. Miezi mitano imekwisha pita toka walipokutana tena. Hapakuwa tena na vikwazo, hapakuwa na kadhia. Walifunga ndoa hiyo, taratibu zote zikafanyika ili kuwawezesha kufunga ndoa. Baada ya kutoka kanisani, ilifuata sherehe iliyohudhuriwa na watu wachache, akiwemo Sara, dada yake na Veronica, pamoja na wazazi wa Savana walikuwepo. Sherehe hii ilihusisha baadhi ya ndugu wa karibu na marafiki wachache tu. Baada ya sherehe kumalizika, walipanda ndege kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya fungate. Miezi 12 baadaye, ilikuwa ni majira ya saa 3 za usiku katika hospitali ya St. Teresia. Watoto mapacha wa kike wanazaliwa. Furaha ya Happy ilikuwa haielezeki kwa kuwapata watoto hawa mapacha. Mumewe Patrick ambaye alikuwepo pale hospitalini alikuwa pia na furaha iliyopitiliza. Watoto wangu nataka waitwe Barbara na Brenda, alisema Patrick akitaja majina ya watoto wale. Maisha kiukweli yaliendelea kuwa ya furaha kubwa kwa familia hii. Mwezi wa pili baada ya kujifungua, mahakama ilitoa hukumu kwa wale wote waliohusika na tukio lililosababisha kifo cha Savana. Mahakama ilimtia hatiani Loniki kwa kosa la kuua kwa kukusudia na kumhukumu adhabu ya kifungo cha maisha jela. Kumalo ambaye naye alishiriki katika mipango ya Loniki ya kumteka na kumdhalilisha Happy, pamoja na kujihusisha na biashara za madawa ya kulevya, ujambazi na kutengeneza filamu za ngono. Kumalo alihukumiwa kifungo cha miaka 50 gerezani na kazi ngumu. Vijana 6 ambao walikuwa wakishirikiana naye walifungwa miaka 30 kila mmoja kwa kujihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. Mahakama pia ilimtia hatiani Lina kwa kujihusisha na njama za kuteka na kudhalilisha na akahukumiwa miaka 5 jela. Baada ya adhabu ile kutolewa, vilifuata vilio kutoka kwa ndugu na jamaa wa washtakiwa. Mzee Francis Kito na familia yake ambao walikuwepo mahakamani walipeana mikono ya pongezi na Patrick. Patrick, haki imetendeka, alisema Mzee Kito huku akikumbatiana na mke wake. Mahakama imetenda haki, alisema Patrick. Siwezi kusema kwamba nimefurahi kwa adhabu hii kwa sababu bado haiwezi kumrejesha mwanangu Savana. Lakini hata hivyo hizi ni sheria za nchi na lazima zifuatwe. Kwa upande wangu mimi nimekwisha wasamehe wale wote waliomuua mwanangu na sina kinyongo nao tena, alisema Mzee Francis Kito. Wakati wakiendelea kupeana pongezi kwa hukumu ile, mara akatokea Sara ambaye macho yake yalikuwa mekundu, alikuwa amelia sana. Pole sana Sara. Hata mimi namuonea huruma sana dada yako Loniki, lakini hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya ili kugeuza maamuzi haya mahakama.
Hakuna lolote tunaloweza kulifanya Patrick. Mahakama imefanya kazi yake. Dada Loniki alitenda kitendo cha kikatili sana. Nikikumbuka siku ile ninasikia machungu makubwa sana. Alitaka kutuua sote wawili. Naumia moyoni kumwona ndugu yangu wa damu akienda kutumikia adhabu ya kifungo cha maisha gerezani. Lakini kwa upande wa pili anastahili ile adhabu kutokana na mambo aliyofanya. Siku zote nilikuwa nikimuonya sana dada Loniki na kumkanya kuhusu mambo ya kulipiza kisasi. Lakini hakunisikiliza.
Sara, binafsi nimekwisha msamehe kwa kosa alilolitenda. Sina kinyongo tena dada yako kwa kile kitu ambacho amekifanya. Nimeshamsamehe.
Hata mimi Patrick nimekwisha msamehe muda mrefu sana. Patrick, nimekuja kukuaga. Mimi naondoka nchini.
Sara, unaondoka nchini? Unakwenda wapi?
Mume wangu amehamishwa nchini Holland kikazi, kwa hiyo na mimi sina budi kumfuata. Kilichoniweka hapa hadi muda huu ni kusubiri hukumu hii. Kwa sasa baada ya hukumu kutoweka, sina tena kitu cha kuendelea kusubiri. Yanibidi niondoke niungane na familia yangu. Nadhani itanisaidia pia kulisahau tukio lile lililotokea. Nilinusurika kuuawa na ndugu yangu wa damu. Tukio lile limeniathiri sana kisaikolojia. Nadhani nahitaji mapumziko na kutuliza akili yangu mbali na hapa nyumbani. Tutakuwa tukiwasiliana mara kwa mara.
Nakubaliana nawe sana. Tukio lile ni moja kati ya matukio mabaya sana na unahitaji mapumziko. Mimi nakutakia kila la heri huko uendako. Tuzidi kuombeana na kuwasiliana. Nitakuwa nikimtembelea mama mara kwa mara kwa sababu bado ni mama yangu. Na kwa sasa ambapo Loniki na wewe wote hampo, anahitaji mtu wa kumfariji, kwa hiyo nitachukua nafasi yenu. Kwa heri Sara. Nitakuwa tukiwasiliana mara kwa mara na kukupa taarifa za mama.
Sawa Patrick,
alisema Patrick. Alikumbatiana na Sara, wakaagana na kuondoka. Hapakuwa tena na kitu chochote cha kusubiri pale mahakamani. Patrick na mke wake Happy wakaingia garini na kuondoka. Na huu ndio mwisho simulizi hii inayoitwa Kaburi la Wapendanao.
Msimulizi naitwa Uncle J, napatikana Instagram, andika kwa Kiswahili Uncle J. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Simulizi Mix, na nikuahidi simulizi nzuri zaidi zinaendelea kukujia hapa hapa. Tukutane wakati mwingine. Kwa maoni na ushauri niandikie hapo kwenye comment. Je, umeipenda simulizi hii? Niandikie hapo kwenye comment. Usisahau kusubscribe. Bye, tukutane wakati mwingine.